Ya dola za Marekani milioni 2198.7 kwa kipindi cha mwezi Julai 2022 hadi Aprili 2023 ikilinganishwa na ziada ya dola za Marekani milioni 1585.1 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Kwa upande wa akiba ya fedha za kigeni, Mheshimiwa Spika, akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kuridhisha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje. Hadi kufikia Aprili 2023, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 4.88 ambayo inatosheleza uagizaji wa huduma kutoka nje kwa kipindi takriban miezi minne. Tanzania dhidi ya sarafu ya nchi washirika wakuu wa kibiashara imeendelea kuwa tulivu licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali za kiuchumi duniani, hususan ongezeko la bei za bidhaa. Hali hiyo inatokana na utulivu wa mfumuko wa bei nchini ukilinganishwa na nchi washirika wetu wa biashara na utekelezaji wa sera thabiti za fedha na kibajeti na uwepo wa chakula cha kutosha hapa nchini. Mheshimiwa Spika, tatu, deni la serikali lilikuwa shilingi bilioni 79,100.19 kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Kiasi cha deni la nje ni shilingi bilioni 51,162.60 na deni la ndani ni shilingi bilioni 27,937.59. Ongezeko la deni limetokana na kuwepo kwa fedha za mikopo kwa ajili ya kugharamia kupokelewa kwa fedha za mikopo kwa fedha za mikopo kwa ajili ya kugharamia kupokelewa kwa fedha za mikopo kugharamia miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, umeme, elimu na afya. Aidha, tathmini ya utulivu uhimilivu wa deni la serikali uliofanyika Disemba 2022 umeonyesha kuwa deni ni himilivu na viashiria vya deni viko ndani ya viwango vinavyokubalika kimataifa katika kipindi cha muda mfupi, muda wa kati pamoja na muda mrefu. Na Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mafanikio ya utekelezaji wa mpango, kama unavyofahamu, serikali imekuwa ikitekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 kupitia Mpango wa Maendeleo ya Taifa mwaka 2022-2023 ambao ni wa pili katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2021-2022, 2025-2026 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu.